2024 serikali za mitaa, mitaa yote 564 ya Dar es Salaam, CCM imeshinda mitaa 563. Mibulani tukishinda mitaa yote, lazima niwapongeze, ongeleni sana. Na hii mmethibitisha kwamba Dar es Salaam ni ngome kuu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tusibweteke, tujipange. Inawezekana 24 kwenye serikali za mitaa tulikanyagana, kila mtu alikuwa na mgombea wake, lakini tulikuja tukavunja makundi. Makundi yale yameleta umoja ndani ya chama chetu. Lakini tuwaombe wenye viti wa serikali za mitaa na wajumbe wa serikali za mitaa, inawezekana wakati tunagombea walijishusha, sasa wamepewa dhamana, inawezekana wakaleta mabega juu, wakaanza kutaka kukigawa chama. Niwaombe sana wenye viti wa serikali za mitaa, nyie ni wenzetu, shukeni, fanyeni kazi mliotumwa, na ikifika muda sahihi itisheni mikutano ya hadhara, nendeni mkasome taarifa ya mapato na matumizi kwa maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi. Nani kama Mama Samia? Kwanza niwapongeze kufanya mkutano mkuu wa kata, mmewatendea haki viongozi wa matawi, hongereni sana. Lakini uwasilishaji wa utekelezaji wa ilani kwa madiwani si ombi. Unajua waheshimiwa wabunge na madiwani wanadhani kuwasilisha utekelezaji wa ilani ni ombi. Si ombi. Sisi ndio wenye ilani, nyie ndio wenye ilani. Huyu tunamtuma akatufanyie kazi, anakwenda kuomba pesa, wanajenga mashule, wanajenga miundombinu, wanajenga zahanati, vituo vya afya, alafu anarudi anaelezea kwenye mkutano mkuu. Na tumpongeze ndugu yangu Mkenga. Mi bahati nzuri historia ya Mkenga mpaka anakuwa diwani, mimi nilikuwa mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa ametoka kwenye mikono yangu hichi kipindi cha tatu. Hongera sana Mkenga. Tukitoka hapa sisi tunakuwa mabalozi wazuri wa kuelezea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025. Na baadaye tukitoka hapa tunakwenda kwenye majukwaa, mikutano ya nje, tunakwenda kuwaambia wananchi mwaka 2020 tulikuja hapa kuomba ridhaa na tukawaahidi tutafanya 1, 2, 3, 4 na kadhalika na kadhalika. Sasa tumefanya. Sasa ni wajibu wetu sisi kwenda kufanya mikutano nje ya hadhara, twende tukawaambie wananchi waliotupa dhamana, waliotuamini kwamba yale ambayo tumeahidi mwaka 2020 tumefanya 1, 2, 3, hili hatujafanya tunafanya, ili tutapokwenda kwenye uchaguzi wa 2025 Chama cha Mapinduzi na jemedali wetu mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan tuweze kupata ushindi wa tsunami.